Mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambapo uliwakutanisha vigogo wawili katika fainali hiyo, Young Africans akimkaribisha USM Alger kutoka kule nchini Algeria. MZARAMO wa Simba yeye aliwaombea dua wapinzani wake Young Africans. Dua ile ilikuwa ya heri au ndio hiyo tu tuitikie amin? Tuzungumze naye mara baada ya mchezo huo. Young Africans amepoteza goli 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kuna dakika 90 nyingine za kule nchini Algeria. Pengine anaiona nafasi ya mtani wake kuleta kombe hapa Tanzania. MZARAMO, habari yako?
Safi, mambo kwema, mzima?
Safi, kwema? Mzima, uko fresh?
Niko fresh kabisa, niko fiti vizuri kabisa kama unavyoniona.
Uliomba dua, nataka kujua zilikuwa za heri au ndo ile tu dua bora uonekana umesema inshallah kila la heri.
Hii umesema wewe. Mimi kawaida yangu cheupe cheupe, cheusi cheusi. Mimi nimewaombea mabaya. Kweupe mabaya. Walishasema hawataki uzalendo. Uzalendo wamesema twende kwenye timu yetu ya taifa. Ndio maana mimi nikawabize wakati wao wanacheza kuhakikisha Feisal anapata pesa, kuhamasisha ndugu zangu Feisal anapata pesa na anarudi uwanjani. Kwa hiyo nikawabize na hiyo uzalendo. Mimi sikuwa nao, sikuwaombea dua, nimewaombea wafungwe na wamefungwa, na niliamini wanafungwa kwa sababu kiwango cha wale nilivyoona mechi yao na ASEC, nikawaona hawa watu kweli wako serious, kwa sababu nimeangalia nusu fainali yao waliocheza kule South, nikawaangalia wale wanaocheza nao walikuwa mashabiki hawazidi 6, wako nyumbani hao, nikaona hawa wako serious, lakini mwisho wake wakaniona mie kwa nini au kwa kuwa kacheza na Yanga wakashuka daraja, yani kwenye ligi yao walikuwa wa mwisho wale. Nikawafuatilia wale, nikaona kwenye ligi yao wako nafasi ya 8. Umeona CRB Belouizdad ndo alikuwa anaongoza juu, ndo anaongoza wale wa 8. Lakini nikaangalia, je, vipi kwenye uwanja wao? Kwenye uwanja wao nikakuta umati umefurika. Hata interview ukiangalia ya Ally Kamwe, ulikiangalia ya Ally Kamwe alivyokuwa anasema kwamba ataenda kule kwenye kwa akawataja mbele ya mashabiki wao. Wao wametufunga na mashabiki wetu na sisi tutawafunga na mashabiki wao. Kwa hiyo ina maana jinsi gani wanawahofia. Ndio maana sisi wakati tunakwenda uwanja wa Mohamed wa tano, kitu walichokuwa wanachokisema wanaposti wale mashabiki wa wapinzani wetu wa Wydad walivyojaa na nini. Sie tukawa tunawaambia mashabiki hawachezi mpira, lakini tukawaonyesha hao mashabiki Simba ni nani. Tukageuza ule uwanja, tukageuza kuwa kanisa na misikiti. Watu wengine wanalia, watoto wanasikitika, mikono shavuni, hawashangilii tena. Watu wote machozi yanawatoka, wengine wanaomba dua na kila kitu. Tumewaonyesha kwamba mashabiki hawachezi mpira na sisi mashindano haya ni wakongwe, hatuna wasiwasi na haya. Ndio maana ndani ya miaka 5 tumeweza kugeni ile nafasi yetu. Umeona? Lakini mwaka huu tumeimprove zaidi. Tumewaonyesha kuna kitu, kwa sababu ile ile timu iliyotutoa sisi walikuwa baada ya sisi kuwa na vile wakasema sasa hivi wale dhaifu, lakini wakamtoa huyo wanaomtegemea Mamelodi. Wanacheza fainali na huenda wakatetea ubingwa wao. Na uzuri wake kwamba Simba kila anayocheza naye basi lazima atacheza fainali. Kasolo alikuwa Kasolo, TP Mazembe tu peke yake, lakini wale wote tulipocheza kila unayocheza naye pale basi anaenda kucheza fainali. Kaizer Chiefs alicheza fainali. Tulivyoshuka huku kwenye kombe la Luza, Orlando akacheza fainali. Umeona? Na hapa unaona Wydad anacheza fainali mara tatu hizi zote tuko robo. Ujue kufika robo kule sio mchezo mchezo. Robo ufike ugangamale. Kwa hiyo mtu anayosema ukushirikisho kule pamekushinda. Sio kwamba huku unataka. Ndio maana kila siku nasema ngedere sio kwamba hataki chai. Akifikiria sufuria atapata wapi, mkaa atapata wapi, sukari wapi, ndo anaona bora akale mahindi ya watu. Umeona? Kwa hiyo wanataka sana. Kwani wewe unadhania hapa walipokuwepo walipataka? Walikuja huku wamekuta timu dhaifu sana. Sasa wameona mechi ya jana ukiangalia unaona kama bondia inaweza kuwa labda Isa na Mpepeche na Twaha Lubaa Kiduku. Yaani weight tofauti. Wale watu wameanza dakika za mwanzo tu. Dakika 15 wameanza hawa tunawafunga. Ukaona ile kasi. Kasi umeona. Na kweli wakawaweka, waliwakosa ya kwanza ile wakawaweka.
Umeona wale watu wako serious, na pale wako wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza walipumzishwa. Nadhani sijui kwa ajili ya hali ya hewa, labda unaweza kuwa mfano kama Simba wamekuja wakamwambia Chama tusubiri. Umeona Babaleke tusubiri, Enonga tusubiri, usije ukaumia hapa kwenye maji. Alafu chezeni nyinyi hapa, tunaenda kutafuta sare au tupate 1-0, alafu watakuja nyumbani kule tuwaonyeshe mpira ukoje. Umeona? Kwa hiyo wachezaji wao watatu hakuna, lakini uliwaona wanavyocheza mpira. Walikuwa kwenye namba 6, yani walikuwa na kitu tofauti tofauti. Mpira ulikuwa unakwenda ukifika sehemu ya namba 8, anapiga pasi za pembeni, wanachukua za pembeni, wanapiga za ndani. Lakini ulikuwa unaona namba 6 anapopata mpira tu apigi pasi fupi. Alikuwa namba 6 akipiga mpira pembeni, akichukua anapiga ndefu, alafu mtu anapima kipimo cha mbio, na wewe beki twende huku. Ulikuwa unaona lile balaa. Ikidondoka tu anakwenda. Sasa pale ndo uwanja una utelezi utelezi. Sasa wakienda kule, wallahi wabillahi, wale wakienda wakifunguka kule, unaweza ukashangaa wakarudi wamepigwa 5. Tunamshukuru Mungu, wale leo walivyoondoka, mimi sikuwa mbali, nikasema hawa lazima niwasogelee, chai wanakunywa wapi? Nikawaona wanasogea sehemu moja, hoteli moja hivi ya Wasomali pale Aruruba, wamesogea pale, nikajua hapa nini pale wakanywa chai. Unajua pale kuna maziwa ya ngamia na nini, wakanywa wakaondoka zao. Basi toka shukrani kwao, wameondoka, wamekuja kukata ile pelepeche pelepeche yao, wamekata hapa. Mji sasa hivi umepoa kabisa, kikaa wamebaki kimya, wote wapo kimya. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndo tunawaambia kwamba timu waliokutana nao ndio timu tunataka wakutane na timu kama hizo hizo. Lakini ukija klabu bingwa huku unaikuta mikubwa. We kama yule vile angekuja Wydad, si hapa hapa kwa Mkapa anamfunga nyingi. Wameanza wameleta mvua. Sasa hivi tushawajua, wakifungwa Simba kaloga, wakishinda Simba uchawi hajui. Umeona? Kumbe hawajui laana inawatafuna nyingi nyingi sana.
Na gani tena?
Yule Faisal anahitaji kucheza mpira, wangempa bwana, tulipe hii tumalizane. Umeona? Lakini acha hiyo, msemaji wao, timu inacheza na, yani Yanga anacheza na timu nyingine kabisa, haihusiani na mtu mwingine, lakini umeona akamtukana Juma Mgunda. Yeye hayupo maskini kwenye mashindano yake na wala hausiki, na huenda angeenda kusapoti juu ya uzalendo, lakini na uzalendo yeye alisema hataki uzalendo, timu ya taifa. Kamtukana Juma Mgunda. Ke ni muungwana katika watu waungwana na watu wanalojua soka ni Juma Mgunda. Ndio maana leo unaiona Coast ikiwa inachechemea tu, akirudishwa yule Coast anaamka. Simba kaja Simba pale, umeona yanayofaa. Na kuna wengine walijaribu kusema Mgunda apewe timu moja kwa moja, unajua hivyo, maoni ya watu yalikuwa hivyo. Kwa hiyo Juma Mgunda ni mtu ambaye mwenye hekima, lakini ni kocha mzuri. Yani kwa mfano wa Tanzania hapa waliokuwepo hapa sioni mfano wake. Umeona? Juma Mgunda naye muungwana akasema shukrani bwana. Mwanangu umenitukana, unacheza na timu nyingine. Kama ushindi wako kupata mpaka unitukane mie, basi inshallah kila laheri. Wazee kule wa Uziguani kule Tanga wakaona lile jambo sio sahihi, wakawa basi wanamlaumu huyu mtoto Ally Kamwe. Kwa hiyo aliowaponza ni Ally Kamwe, wasiwatafute Simba au siki yoyote. Ugomvi wa watu wawili tu, kilichotokea na kimetokea.